Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa man walahu wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anatujalia kuwa tumeikamilisha swala ya Isha siku ya leo ya 23 Ramadhan, tukiwa ndani ya usiku wa 24. Tunajiandaa kusikiliza darsa ambalo ni kama ada na desturi kila kabla ya swala ya tarawih, na tunaye Sheikh wetu Sheikh Aboubakar Misigaro. Tunamkaribisha, falyatafadhal mashkuran, aweze kutupa darsa la leo.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa khalqahu atwara wa sarrafahum kayfa ma sha'a izzatan wa iqtidara. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar. Arada mal ibadu fa'iluhu walau asamahum lama khalafuhu walau sha'a yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amewaumba binadamu kutoka kwenye awamu kwenda nyingine, Allah ambaye anatoa nyakati na kuleta zingine kwa utashi wake na makadara yake Rabbul Izzati wal Jalal. Na msifu na mtukuza kwa mara nyingine, na shahidilia kuwa yeye ni mmoja hana mshirika. Shahada ambayo itamuokoa mwenye nayo kutoka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu akilitaka jambo litakuwa, na lile ambalo halitaki haliwezi kuwa. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah ndiyo sia bora aliyotuwekea Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Amesema hivyo Rabbul Izzati wal Jalal. Waislamu watukufu, tukiwa tunasoma maneno kutoka kwake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain, mtume ambaye ndiyo kiumbe bora, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ambaye maneno yake ni wahi kutoka kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu amesema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Azungumzi porojo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ni wahi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu watukufu, kama jinsi tulivyosoma maneno ya jana kabla hatujaingia katika mlango wa safari, ambacho hichi kitabu tumekisoma Taisirul Allam, shekhe wetu anatusomesha kwa kila siku, na ikawa ni ada na sisi tukawa tumeingia hapo hapo na kufuata nyayo zake. Jana tulisoma hadithi ya Salama ibn Sakhr al-Bayadi, na wengine wakasema bitashdidi ya al-Bayat. Salama alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yastaftihi, anataka kujua hukumu yake. Halaktu wa ahlaktu, alisema halaktu, Mtume mimi nimeangamia. Mtume akamwambia ma ahlakaka, kilichokuangamiza ni kipi? Alivyomuuliza Mtume Muhammad katika riwaya akasema malaka, una nini mpaka uangamie? Akasema waqatu ala mrati, nilikutana na mke wangu fi nahari Ramadhana, mwanzo au mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika riwaya tena asabtu mrati, nimekutana na mke wangu mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, nahitaji hukumu yangu. Waislamu, haya ndiyo maneno tuliyasoma, lakini yana maana kubwa na maana pana, kwa sababu ni maneno yanatoka katika tahara ndani ya kinywa chake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alikuja anataka kujua, na Mtume akataka kujua kilichomwangamiza. Kwa hiyo kuna almufti Aliyotoa hiyo fatwa na yule ambaye alikuja kuuliza fatwa. Hii ni hukumu na faida katika hadithi. La yajuz, haijuzu binadamu kuzungumza kitu ambacho huna ujuzi nacho. Mwenyezi Mungu amesema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usithubutu kuzungumza kile ambacho huna ujuzi nacho. Hakika inna as-sam'a, hakika masikio, wal basar, na macho, wal fuada, na akili, kullu ulaika, almuradu bil fuad huwa al-aql. Vyote hivyo vinaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yasikia mwisho. Waislamu, almustafti anayekuja kutaka elimu, kuelimika na kujua ni Salama. Almufti ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekutana na mke wangu mwezi mtukufu wa Ramadhani, nataka nijue hukumu yangu. Anayetoa hukumu ni Mtume, anayetaka kujua hukumu ni Salama ibn Sakhr al-Bayad au al-Bayadi. Hawa ni watu wawili, mmoja ni Sayyidu Thaqalaini ambaye ndio kiumbe bora duniani, wa afdalu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidi nisau, mbora kuliko wewe macho yangu hayajaona, na mzuri kuliko wewe wanawake hawajazaa. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayekuja ni sahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viumbe viwili ambavyo mmoja ni mbora wa viumbe na mwingine ni katika watu bora baada ya mitume na manabii hapa duniani, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, hapa wanachuoni wakawa wametoa faida kubwa sana. Haijuzu mtu kufutu suala na ilhali huna ujuzi nalo, haijuzu. Na hapa Waislamu katika vitabu vya hadithi walimtaja mama mmoja ambaye ni mlengwa katika mazungumzo yetu ya leo. Katika Fathul Bari alitajwa, na katika vitabu vya tarikh inda almuarrikhin walimtaja. Waislamu, hapo kabla mtume hajapata utume, watu wa Makka walichagua kiongozi ambaye yamaduna ilayhim fi jahiliyatihim, watakuwa wanamtegemea katika mambo yao wakati mtume hajapata utume. Ndio walikuwa wanamfanya kama mufti na ndio kiongozi, akihukumu amehukumu. Waislamu, huyu jamaa ambaye alichaguliwa anaitwa Amir ibn Darbi al-Udwani. Huyu ndio waliomchagua Amir ibn Darbi al-Udwani. Anaonekana sasa ndio kiongozi, akisema neno lifuatwe, akitoa fatwa isikike. Walikwenda naye hivyo mpaka siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katamhid, kama kuandaa mazingira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ameweka mtihani duniani ambao huyo mtihani Waarabu waliupata, wakataka sasa wajue hukumu. Ndugu zangu, ujida baina al-arabi tiflun lahu alatan, alipatikana mtoto kwa Waarabu ana sehemu za siri mbili, sehemu za siri mbili, alatul dhakar wa alatul untha, sehemu ya siri ya mwanamume na sehemu ya siri ya mwanamke. Na huyu mtoto katika mirathi wanamuita khuntha almushkil, ambaye ana sehemu ya siri ya mwanamume, sehemu ya siri ya mwanamke. Alipatikana mtume hajapata utume. Warabu katika adatihim wa jahiliyatihim kanu yuwarithuna rijala duna nisai, walikuwa wanawarisisha wanamume, wanawake hawana kitu, bali wanawake walikuwa wanaonekana na wao wanafaa kuingia katika vitu ambavyo vitakavyo risiwa. Nadhani hapa mnanielewa vizuri. Walikwenda hivyo Waarabu mpaka ikafikia siku mtoto akazaliwa, na serikali au mufti au kiongozi wao anadhaka, Kwa hiyo wakati amesha hukumu ya kuwa watakaorisi ni wanamume, wanawake hawana haki ya kurisi. Waislamu, Amir ibn Darb al-Udwani akaona Waarabu yanziluna alaihi, wanakuja wanamletea mtoto, wakamwambia ya Amir, ujida bainana tiflu lahu alatan, e Amir, kuna mtoto ambaye amepatikana na ana sehemu za siri mbili. Wa nahnu nuridu an nuwarithahu, na sisi tunataka arisi. Anuwarithuhu ala annahu dhakar am nuwarithuhu ala annahu untha, tumrisishe kwa upande wa mwanamke, yani kama mwanamke, au tumrisishe kwa upande wa mwanamume, yani kama mwanamume. Amir ibn Darb al-Udwani alipotazama kweli mtoto ana sehemu za siri mbili. Amir hana chochote cha kuwapa, alikaa hivyo anatafuta kile ambacho atawambia, hana. Mpaka siku ya 40 wageni wamekaa kwake wanasubiria, anasoma vitabu, anaulizia huku na kule, hakuna jibu. Siku ya 40 akaja mwanamama anaitwa Sukhaila, na hili jina itakuwa ni vyema watu wakiwa wanachukua majina kama hayo, Sukhaila. Akamwambia, ya Amir, qad akala dhuyufu ghanamaka walam yabqa illa al-yasir. Ewe Amir, wageni wameteketeza mbuzi zako, zimebaki ndogo. Kwa nini? Kwa sababu kila siku fakana yuqaddimu ilayhim dhabiha, alikuwa anachinja mbuzi anawapa kwa kila siku mbuzi mmoja mmoja. Ina maana kwa siku 40 kuna mbuzi 40 zimechinjwa. Amir akamwambia Sukhaila, ya Sukhaila, malaka walaha, wewe una nini na mbuzi zangu? Nenda ukachunge mbuzi. Idhhabi lirai alghanam, wakachunge mbuzi, wewe ni mfanya kazi. Sukhaila akamjibu Amir akamwambia, shida sio hiyo, shida wakati mbuzi zitakwisha na mimi kibarua changu kitakwisha, kwa sababu uhusiano wa mimi na wewe mkubwa, ma hiya illa al-aghnam, ni zile mbuzi. Mbuzi kama hazipo na ajira yangu imekwisha. Na hapa ndipo wakasema tajiri hampendi mfanyakazi, bali anapenda uweledi wa kazi yake. Hata siku moja usije ukajenga fikra ya kuwa tajiri anaweza kukupenda, bali anapenda uweledi wa kazi zako. Kwa hiyo ndugu zangu, Amir akamwambia, kwa hiyo nifanyeje? Sukhaila naye akamwambia, ya Amir, mimi sikuzoei kwa hiyo hali ambayo ninayoiona sijazoea kweli kweli, bosi wangu, uso umebadilika, maisha yako yote umekuwa mkali, nini hasa? Akamwambia Sukhaila, haulai al-arab wujida bainahum tiflu lahu alatan, hao ndo Waarabu unawaona, amepatikana mtoto na ana sehemu za siri mbili. Wahum yuriduna an yuwarithuhu, na wanataka arisi, wanataka wamrisishe. Hawajui watamrisisha kama mwanamume au watamrisisha kama mwanamke. Waislamu, Sukhaila akamwambia bosi wake ambaye ndiye yule mwanamke, akamwambia, aina anta ya Amir, uko wapi bosi wangu wewe Amir? Atbi alhukma almabal, fatisha hukmu nafasi ya haja ndogo, yani msubirie mtoto. In bada min alati dhakar, akiwa atakwenda haja ndogo katika sehemu ya mwanamume, mhukumu kama ni mwanamume. Akienda haja ndogo sehemu ya mwanamke, mhukumu kama ni mwanamke. Amir akakaa na mtazama ule binti, akasema, laqad farashtihi anni ya Sukhaila, umenitatulia matatizo makubwa ewe Sukhaila. Amir akasubiria ule mtoto aende haja ndogo. Alivyokwenda haja ndogo, akaenda haja ndogo kwa upande wa mwanamume, kisha akahukumu ya kuwa huyu mtoto ana haki ya kurithi kwa sababu amehukumiwa kuwa ni mwanamume. Kwa hiyo Waislamu, Imamu al-Auza'i mualliqan ala hadhihi al-qissa, Imamu al-Auza'i ana comment hichi kisa na kutupa faida, anasema hadha mushrik la yarju aljanna wala yakhafu minan nar, huu ni mshirikina, hataraji kwenda peponi wala haokopi moto wa Mwenyezi Mungu, haokopi kuingia motoni. Lakini yatawaqafu an mas'alatin 40 yawman, anakaa kwa haya maswali siku 40, hajawambia uongo. Angeliwaambia uongo, kwani si ni mshirikina tu yeye, si ni mushriki huyu jamaa, si anaabudu masanamu, lakini amekaa siku 40 hajazungumza chochote. Kisha akasema fa kaifa biman yarju aljanna, kwa yule ambaye anatamani na anataraji kwenda peponi, vipi athubutu kuzungumza kile ambacho hana ujuzi nacho? Kwa Uislamu sisi hatuna haki ya kuzungumza kitu chochote ambacho hatuna ujuzi nacho. Lazima tuwaulize, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Mwenyezi Mungu anasema waulizeni wajuzi kama hamna ujuzi. In kuntum la ta'lamun, kama hamna ujuzi. Dini haina mtu kubahatisha, hakuna dini yetu. Unajua utazungumza, haujui utauliza. Ni mambo mawili tu, la thalitha lahuma. Unajua utauliza, unajua utazungumza, haujui utauliza mjuzi wako. Tazameni malaika, ma annahum malaika ibadu la yasuna Allah, waja wa Allah ambao hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kufikia kwenye masala ya Adam kuumbwa, walisemaje? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Mwenyezi Mungu unaweka kitu ambacho kitafanya ufisadi, wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliwaambia najua kile ambacho hamkijua. Mwenyezi Mungu akazungumza uhatari wa mtu kuzungumza kile ambacho hana ujuzi nacho, akasema wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuzungumza kile ambacho hamna ujuzi nacho ni jambo kubwa sana. Waislamu, wakati Mwenyezi Mungu alizungumza ushirikina, msifanye ushirikina, alimalizia akasema na msizungumzi kile ambacho hamna ujuzi nacho. Na nyote mnafahamu ya kuwa hakuna dhambi ya kwanza namba moja kubwa kama ushirikina. Ulimuuliza Mtume dhambi kubwa ni ipi? Akajibu dhambi kubwa ni kufanya ushirikina, antajala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, kujalia Mwenyezi Mungu ana msaidizi, ana yule ambaye anamfanana, na hali Mwenyezi Mungu ndo alikuumba. Waislamu, ukitazama hadithi faida zake inakuja kutufunza sisi kama sisi tuulize pindi ambapo tutahitaji kujua hukumu yetu katika dini. Ndio maana alimwambia Mtume, ya Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Mtume akamwambia kilichokuangamiza ni kipi? Akajibu ya kwamba nimekutana na mke wangu mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wake. Anauliza sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma hukumu, hukumu yangu ni ipi baada ya mimi kukutana na mke wangu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni ipi? Nimeangamia kweli? Ndo nimeishia huko au bado nina nafasi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akakaa sakata hunaihatan. Katika hadithi inasema fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikaa kimya Rasulullah, yuko anatafuta halu, yuko anatafuta tiba, huyu atatibiwa vipi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa kimya. Na hapa tunakuja kupata faida hata kwa yule ambaye anauliza, yule ambaye anatoa fatwa anajibu, na yeye kuna haki akae kimya, atulie, atazame hali wapi inapoelekea. Rasulullah alikaa kimya, yuko anamsubiri apate tiba. Alipopata tiba ndio akamwambia aina sail, Muulizaji yuko wapi? Aina sail, muulizaji yuko wapi? Leo kule kwetu Burundi na hata nadhani Belgike kitu kama hicho, acha niitaje kwa sababu imekuwa ni daula mankuba hivi sasa, imevamiwa na baadhi ya watu ambao khunfushariyun. Khunfushariyun ni watu wanazungumza kitu bila elimu, haujui alisoma wapi, hatujui alitokaga wapi, from nowhere, hatujui anazuka tu. Kule Burundi kwetu wako na hata miji mingine, sijui huku kwenu, lakini wale ambao nawaona katika mitandao Burundi ni wengi, na baadhi ya watu ambao wako nchi zingine. Naam, kule kuna wasomi wakubwa wakubwa, hasa kwa nchi ya Belgiki ilipata neema kupata mtu ambaye ni namba moja katika walimu zetu, Dr. Nasir ni katika walimu zetu wakubwa wakubwa, na yuko mdogo wangu pale Sheikh Abdul Hamid Yusuf, naye pia mashallah, na wengine na wengine Ufaransa wakina Kudra na wengine rijalu sunna, watu wa sunna. Lakini kuna wengine pia wananajisi hali ya hewa ya huko baada ya kuwa ilipata bahati nchi. Ndugu zangu, wale khumfushariyun kwa huyu wakati ni wengi. Hapo zamani kuna mtu alikuwa anaulizwa sala, kwa sababu hakusoma anajibu tofauti baina ya wanachuoni. Wakishasema tofauti baina ya wanachuoni, yani anataka kuambia msinidadisi kwa sababu ni masala wametofautiana wanachuoni katika hilo jambo. Wakamuuliza kila siku, wakimuuliza hukumu kadha, anasema kuna tofauti ya wanachuoni. Hukumu kadha, anasema kuna tofauti ya wanachuoni. Mpaka wakaja wa vijana ambao walikuwa, mbona shekhe kila siku? Maana yeye tazababa wa huwa hisrim, alijifanya kuwa mzabibu na ilhali bado huwa huyu jamaa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hakusoma hawezi akadai kuwa mimi najisomesha, na hili ni janga limekuja ulimwenguni. Watu wanaingia kwenye mitandao, yeye anaona kuwa anajisomesha, bali anachukua mtandao. Una vizuri na vibaya vyote unaweza ukachukua. Lazima uwe na mwalimu wa kusomesha dini yako. Waislamu, vijana wakakaa, vijana sasa wakakaa wakamtazama huyu jamaa, kila tunapoulizwa kitu kuna tofauti za wanachuoni, kuna tofauti za wanachuoni, kuna tofauti za wanachuoni. Hukumu ya kitu fulani kuna tofauti, kauli mbili, waliojuzisha na waliokataza ya kwamba hicho kitu hakijuzu. Wamekwenda hivyo mpaka vijana wakakaa wakafikiria, hapana, ngoja sasa tufikirie na sisi jambo. Kijana mmoja akasema, wewe tunga herufi, tutunge sentence ambayo haina maana, haina maana, jumla, frase ambayo haina maana, lakini ili tupate hiyo frase, frase ndio jumla, ili tupate hiyo frase, kwa Kiingereza inaitwaje hapa kwenu? Sentence. Wewe leta herufi na mimi leta herufi na mwingine alete herufi, tujenge. Mmoja akasema mimi naleta harfu kha, herufi ya kha. Kha ni herufi katika herufi za Kiarabu. Mwingine akasema mimi naleta nun. Mwingine akasema mimi naleta fa. Mwingine akasema mimi naleta shin. Na mwingine akasema mimi naleta alif. Na mwingine akasema mimi naleta ra. Kwa hiyo hizi herufi ukizifata utafika unapata neno khunfushar. Umeelewa vizuri? Lakini hili neno unasikia kama ni mchanganyiko wa herufi, kila mtu ameamua kuleta yake. Tuko sawa? Wakaenda kwa huyu ambaye amedai, maana hakunaga elimu ya kujisomesha wala hakuna elimu. Elimu utakaa usomeshwe na walimu. Hakuna kitu kama hicho katika dini yetu, lazima uwe na mwalimu. Ndio maana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisomeshwa. Mwenyezi Mungu alikuwa akimtuma Jibril kila siku anamsomesha.
Hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ukhrayati hayatihi, mwisho wa maisha yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, darasahu Jibrilu alqur'ana marratayn, alimsomesha Jibril, alimsomesha Qur'ani Mtume Muhammad mara mbili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wale vijana walivyotunga lile neno lile, walivyolitunga lile neno likaja kuwa na maana ya likawa limeitwa khunfushar, wakalipeleka kwa ule jamaa. Amekaa vizuri, ametulia kweli kweli. Unajua kuna watu hapa duniani hawana aibu kuzungumza kile ambacho hawana ujuzi nacho. Wakakaa wamwambia shekhe, tunataka aftina, tunataka utupe, utuelimishe, tuambie maana ya khunfushar. Ule shekhe akajipanga akamwambia, sikilizeni, khunfushar ni shajarun, ni mti ambao nabatuhu min almadina, nabatuha min almadina au jidhruha min almadina, mizizi yake inaanzia Madina mpaka Sanaa, ndipo inafika Sanaa ni kapitali ya Yemen mpaka Sanaa. Wa minhu qawlu shahir laqad ta'allaqat mahabbatuhu minni kama aqadat alayhi alkhunfusharu, na akatunga na mashairi ya bandia. Mnaona vizuri? Kwa hiyo dini yetu sisi haituruhusu kuzungumza kile ambacho hatuna ujuzi nacho. Ndio maana unasikia sahaba alikuja Salamatu ibn Sakhri al-Bayadi, akaja kwa Mtume anauliza hukumu ya saumu yake. Je, saumu yangu vipi? Na je, bado nina nafasi ya kujirejea? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlango uko wazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa fatwa ya kwamba akauliza aina sail yuko wapi? Akaambiwa yuko hapa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa miktal. Miktal ndo kama kapo ambalo lilikuwa linatumiwa kwa ule wakati, akampa limejaa tumur, tende, akamwambia nenda utasaddaq ala fuqara almadina, kwa mafakiri wa Madina. Alivyokwenda, alivyoziona zile tende, akamwambia ma baina labatai, hivi Madina kuna maskini kuliko mimi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatabasamu mpaka gegu lake likawa limedhihirika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda ukale wewe na familia yako. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika hadithi tumepata faida ipi? Ni faida ya sisi kujua hukumu zetu katika dini kupitia mashekhe zetu, kupitia mashekhe zetu. Lakini tutakapothubutu kujichukulia hukumu sisi wenyewe na kutaka kuijua dini yetu sisi wenyewe, la shaka sisi ni khunfushariyun, sisi ni watu ambao wanafanana kama wale waliodai elimu na ilhali hawana elimu. Na ukithubutu kutoa fatwa yoyote katika dini, sawa umeifutia nafsi yako au mwenzako, ikawa imekosea, wallahi ni mahlaka, ni maangamizi makubwa katika dunia yako na akhira yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika kitabu chake, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usithubutu kuzungumza kitu ambacho huna ujuzi nacho. Inna as-sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika as-sama, masikio na macho na roho na akili, vyote hivyo vinaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo faida ambayo tunamalizia katika hadithi tuliokuwa nayo ya jana. Inaonyesha kuwa mtu asithubutu kujichukulia hukumu na ilhali hana ujuzi na hiyo hukumu. Tuwaulize mashekhe zetu hapa, mna mashekhe mashallah, mnaweza mkawauliza, na pia kwenye masimu zenu kuna mashekhe tofauti wako nje ya nchi yenu hii, mnaweza mkawauliza. Vyote hivi vinakuja kukupeni faida na kujua elimu yenu, lakini itafuteni elimu na mtazame nani ambaye anakupeni elimu. Amesema Muhammad ibn Sirin, inna hadha lilma dinun, hii elimu ni dini. Tazameni nani atakupeni hii dini yenu, hii elimu nani ambaye anakupeni. Sio kila mtu ana uwezo wa kukupa. Kama elimu ingelikuwa tu bila ucha Mungu, basi hata shetani angelipata cheo kikubwa. Lau kana lilmu ghairu tuqa sharafan lakana ashrafu khalqillahi iblisu. Elimu ingelikuwa ndo cheo kikubwa na ilhali bila ucha Mungu, basi mnafahamu kuwa na hata Ibilisi ana elimu, lakini pamoja na hivyo ndio kiumbe dhalili, kwa sababu alimwasi Allah subhanahu wa ta'ala na anawapoteza wengi lailan wa nahara. Naktafi bihadha, tutosheke na haya, wanujibu ala silatikum insha Allah, kisha tujibu maswali kwa muda wa dakika 2, thumma nusalli. Naam, hal min suali ibadallah? Naam, tafadhali.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Sasa wakati nimewahi kufuatilia kipindi fulani, kulikuwa na kijana mmoja mnajibishana kuhusu masuala ya adhabu kaburini, lakini nikafuatilia sikujua mwisho kuhusu yule kijana na wewe, vipi kuhusu habari ya adhabu kaburini, kwa sababu yeye alikuwa anakataa anasema.
Naam. Naam. Zungumza kuwa adhabu ya kaburi haiko. Kwanza tuanze kiakili thumma naqlan. Kiakili. Hivi siku watakufa wanataka tuwaswalie swala ya jeneza? Ungewatafuta kwanza waulize. Wakisema wasitusalii sala ya jeneza, wasitusalii sala ya jeneza, hapo kuna hukumu nyingine. Wakitusalie, watusalie sala ya jeneza, si tutawauliza. Swala ya jeneza inakuja katika sala ya jeneza kuna dua ya kuomba Mwenyezi Mungu muondolee adhabu za kaburi. Kwa hiyo kwa nini tuwasalie na ile hali nyinyi wenyewe mnakiri kuwa hazipo? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu wao ndio maana penye wako watu ambao wananisikia, hawa watu kila ambaye anazungumza kuwa adhabu ya kaburi haipo, la yastahiq, hana haki ya kudai tumsalie siku atakufa. Na hapa ningeomba Waislamu wote msikie, wal mashaikh, mtu ambaye anadai kuwa hakuna adhabu kaburini, kuna faida gani ya sisi kumsalia sala ya jeneza? Sala ya jeneza, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi wa'fu anhu wakrim nuzulahu wasi mudkhalahu, upanue kaburi lake mpaka mwisho. Sawa? Hivi vyote ni Mwenyezi Mungu muhurumie huko, Mwenyezi Mungu msamee makosa yake Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wa dua. Hizi zote ni kutaka misamaha. Mwenyezi Mungu jalia kaburi lake liwe raudhatan min riyadil janna, usijalie kaburi lake liwe hufratan min hufari niran. Sawa? Hawa hawana haki ya kusaliwa. Kwa nini sasa? Umeelewa vizuri kiakili. Alafu la pili, kuna dalili katika Qur'ani, katika hadithi ni nyingi mno. Wana wallahi la uhawiruhum, mimi siwagi nazungumza nao isipokuwa wajulikane tu, wakishajulikana na waacha. Umeelewa vizuri? Mimi sipendi mtu ambaye anajificha katika sunna, siko tayari kumkubalia. We kama unataka kwenda kwenye Kadiani Ahmadia, nenda huko, hakuna shida, uende huko ukae huko huko, lakini usije kwenye Ahlu Sunna wal Jamaa ukajificha. Umeelewa vizuri hapo? Ukijificha hapa ndo tutapambana, vita haiishi. Siko tayari kukubali kitu kama hicho. Lakini ukienda kule ukijitangaza, mimi ni msoma maulidi na kuanzia hivi sasa mimi ni mtu wa huku huku, shida iko wapi? Mimi siwezi nikakufuata huko kwa sababu wewe sio Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini ukija huku kwetu, unajificha huku kwetu, nadhani yenye yako nyumbani mnasikia, ni watu wanataka wanajificha nyuma ya sunna, na hatutakubali. Hatutakubali. Ndio maana hawa ambao walitoa hiyo misimamo ni watu ambao walijificha katika midhalla ya ahli sunna. Ukijificha huko hatutokukubali. Ndio maana tukazungumza, akachomoka, na mpaka leo iko analeta tawamu kubra, iko analeta matatizo duniani kila siku. Mwenyezi Mungu, maana ulishamgusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku utatoa la ajabu la ajabu, mpaka watu wanaanza kushika mikono, jamani vipi? Mwambia bado na makubwa. Maana kanuni hizi zote ni mu'taqad, ni itikadi za kikadiani. Kukataa Yesu kama kukubali kama Yesu alikufa, kukataa Mahdi hatokujaga, na mpaka hukumu nyingi zitakuja kufutwa katika ahadith na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufishe katika sunna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watu kama hao wapo na wataendelea kuwepo, lakini wewe kama wewe ufanyeje? Kitabullah wa sunnati rasulillah wifqa fahmi sahaba, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad kupitia ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Salamu alaikum.
Wa Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu la kwanza ni kwanza niulizie kuhusu mambo yanayopitika nyumbani. Kwa tunaambiliwa Waislamu tusitiriane, yani tujuliane aibu. Unapomwona
Kwanza sijui hiyo ni aya ya ngapi na hadithi gani, mpaka sasa sijui.
yaani ile linazushwa.
Mimi nalisikiaga hivyo hivyo. Aha, tustiriane. Endelea.
Sasa hapa vipi juu naona nyumbani kuna watu wanakuwa sana wanafuatiliana kisi mwenzio anavyosoma Qur'ani au kwa kisi anavyotoa hutuba, mtu anataka kuitafsiri kivingine. Sasa vipi wale wanaofuatilia katika jambo kama lile wanakuwa
Acha tu niseme mara moja, kila aliyokosea lazima akosolewe. Kila aliyokosea lazima akosolewe. Lakini aliyokosea siri utamkosoa siri hivyo hivyo. Aliyokosea kwenye mitandao utamkosoa huko huko kwenye mitandao, kwa sababu sumu imeshadhihirika. Umeelewa vizuri? Acha nitoe dalili kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinukulu habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliingia mtu, Mtume yuko na viongozi wa Makuraishi, yuko anazungumza nao, akaingia ana kitu ambacho anataka kumuuliza Mtume. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa anajitamu na wale viongozi, lau wakislimu Uislamu utapiga hatua. Mwenyezi Mungu hakulikubali lile jambo, ala alfawr akateremsha aya kutoka mbinguni, abasa watawalla anjaahu alama. Mimi nadhani hiyo sura uliisoma. Amekunja uso na amempuuzia ule kipofu alipoingia. Aliyoambiwa kuwa amekunja uso na amempuuzia ule kipofu ni nani? Aliyosema ni Allah. Aliyokosolewa ni nani? Hapana, acheni kunijibu. Aliyokosolewa ni nani? Ha? Kule nyumbani kuna vitu wanaitaga mudahana, yani tupakane mafuta kwenye dini. Mtu anakosea miaka na umri, watu wanakaa kimya. Sawa? Mtu akikosea chini chini huko huko unaweza kumnasihi nani. Akikosea ala mala mina nas, hapo ndipo unamjibu. Haya, tuache hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Makuraish walizungumza wajadna abaana, tulikuta baba zetu wanafanya ushirikina, wanaabudu masanamu. Wallahu amarana, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha hivyo. Mwenyezi Mungu akungoja watuwe, alifika anawaambia kul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, waambie hakika Allah haamrishagi machafu. Hapo hapo anajibu kutoka mbinguni. Sawa? Kuna aya ambayo nyote mnaijua, hakuna yote haitambui. Ya ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Hii aya kila mtu sawa, wala tajassasu. Mimi najua kama unaijua hiyo. Nani ambaye asiyoijua hiyo aya? Waliopita shule na wale ambao hawakupita, sote tunakutana hapa, sawa wala la? Waislamu, hii aya iliteremka kwa mtu anaitwa illam takhudni dhakira, Alwalid ibn Utba. Sawa? Alwalid ibn Utba, kama nitakuwa sijakosea jina lake, ni sahaba, alislimu akakaa kwa Mtume. Mtume akawaambia watu, idhhabu lijibayati zaka, nendeni mkakusanye zaka, kila mtu na kwao. Umesikia vizuri? Kila mtu na kwao, ende kwao. Na mtu anapokuwa kwao, mimi nimezaliwa Kinama, uwezi ukaniambia eti utanishinda nguvu niko kule. Haiwezekani. Kule haiwezekani, utaaje sasa? Yaani nikisema neno litasikika tu. Umeelewa? Na wewe kwenu hivyo hivyo. Na kila mtu kwao anakuwa na nafasi kubwa. Na sasa ndio hivyo. Waislamu alivyowatuma Mtume waende wakusanye zaka, huyu jamaa alikwenda. Someni vitabu vya tafsiri, Tafsiru al-Baghawi mtamuona jina lake, Tafsiru Razi yupo, Tafsiru al-Qurtubi pia wamemtaja. Akenda kule. Lakini kumbe hapo kabla Islami, kabla hajaslimu, aliwahi kuua mtu. Aliwahi kuua mtu kule kwao. Akakimbia, alivyokimbia akaenda Madina, akakutana na Mtume fa aslam, akaslimu. Hapo unapasikia jinsi palivyo. Alivyoslimu akakaa, Mtume akamwambia rudi sasa kwenu ukakusanye zaka. Akenda, alipokwenda kwao anafika, hajafika, yuko mpakani akakumbuka, lakini mimi mbona najipeleka peleka tu, Naenda kufa mimi. Na Waarabu wanasema adamu la yanam, damu hailalagi. Huyo ni mgani. Si mnajua mgani manake? Mithali ya Waarabu, hawalala, damu hailali. Waarabu hapo wanazungumza. Akawa anawaza nikienda ndo nakufa, nifanyeje? Akarudi. Alivyorudi akamwambia Mtume, inna qauman ba'athani ilayhim manau zaka waqad irtaddu anil islami ajmain, watu ambao umenituma kwao wameshakataa kutoa zaka na hivi nimewaacha wametoka katika Uislamu. Sawa? Aya ikateremka moja kwa moja, ya alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, zikikujieni habari bainisheni. Alijibiwa moja kwa moja. Umar ibn Khattab aliwahi kukataza mahari, wa in kana alulama yudayifuna hadhihi alqissa. Kuna baadhi ya wanachuoni wanaona kisa sio sahihi, lakini kimetajwa katika vitabu vingi vya hadithi. Anasema hata katika Dura Sania kipo. Sema Umar alikuwa kwenye mimbar akamwambia, ya ayuhan nas, enyi watu punguzeni mahari. Mahari imekuwa kubwa, watu wanagoma kuoa, punguzeni mahari. Akawaokia, akawapunguzisha mahari, wekeni chini mahari. Mwanamke akasimama akamwambia, ya amira almu'minin, atamnauna baada an atana Allah, unatukataza baada ya Mungu kutupa. Mungu alisema mkiwapa ihdahunna qintara, hata mkiwapa madhahabu na madhahabu, kilo na kilo cha dhahabu, hakuna shida katika mahari zao, wapeni. Umesikia vizuri? Umar akasema aswabat imraa, mwanamke amepatia na nani? Na mimi na Umar amekosea. Vipi kuhusu hilo nalo? Unalisikia vizuri? Haya, twende lingine ili tumalize leo, nimerepeza kidogo. La mwisho, Umar ibn al-Khattab tasallaqa al-hud, alipita fasi moja Madina akasikia sauti. Aliposikia sauti akahisi kuwa wanakunywa pombe. Wanywaji wa pombe mnajua wana hali zao moja, sauti zinavurugika. Akasikia thumma tasallaqa sur, akaruka pale uwani. Aliporuka uwani akawakuta vijana wakamuona Umar anakuja wakakimbia, lakini kuna kijana mmoja mwenye mwili mdogo mdogo akamtizama Umar. Umar anamsogelea kijana, kijana akamwambia hapo hapo, makanak kwa Kiarabu, hapo hapo. Lakini kumbukeni, anayeambiwa hapo hapo ndiyo yule akipita barabarani shetani anatafuta njia. Mtume kazungumza. Kwa hiyo ndio anaambiwa. Umar anatazama katika Mausua, kitabu cha tarikh cha Imamu Suyuti, anasema Umar alikuwa anapanda farasi, miguu yake inafika chini. Umesikia vizuri? Ili msisemi kuwa mara nyingi hivi sasa nabaki natoa reference juu waongo wamekuwa wengi hata kule kwetu. Nakupa reference ili usije ukasema kuwa nimezungumza, waongo wamekuwa wengi. Kwa hiyo wakati anapanda farasi miguu inafika chini. Imamu Suyuti amezungumza. Ndio anayeambiwa na huyu kijana makanaka hapo hapo sisiti. Ule kijana akamwambia jina biwahid ataitana bithalath, si tumefanya kosa limoja, umefanya makosa matatu. Umar akamtizama mimi, akamwambia si kweli tunakubali tumekunywa pombe, nimekunywa pombe, lakini we yako mbona huyaoni? Akamwambia kama yapi? Akamwambia sikiliza, wewe ulijuaje kama si tumekunywa pombe? Akamwambia nilisikiliza nikaka. Akamwambia kwanza hiyo Mungu amekataza, wala tajassasu, amekataza. Akamwambia pia we wakati umepita uliomba ruhusa? Akamwambia hapana. Akamwambia Mwenyezi Mungu anasema la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastadhinu, msiingie majumba yasiyokuwa ya kwenu mpaka muombe ruhusa. Akamwambia umepita wapi? Akamwambia si niliruka. Akamwambia na hilo pia Mwenyezi Mungu amekataza, anasema watul buyuta min abwabiha, wakati mnataka kuingia katika majumba piteni milangoni mwake. Umar akawa amerudi nyuma, amekiri kweli kweli. Tazama Umar ameambiwa pale pale, hajaambiwa, akawa amerudi nyuma. Qala al-Hafidh Hafidhu akasema, anatunukulia hichi kisa katika mandhuma, anasema wafityatun uliu birrahi wantabadhu lahum makanan wajaddu fi taatiha dhaharta haitahum lamma alimta bihim wallailu mu'takirun arja'i sajiha qalu makanaka qad ji'na biwahidatin wajitana bithalathin la tubaliha fa'ti albuyuta min alabwabi ya Umaru faqad yuzannu min alhitani atiha wala tajassas fahadhihi alayu qad nazalat binnahyi anhu falam tadhkur nawahiha fawutta anhum qad akbarta hujjatahum lamma ra'aita kitab Allahi yumliha. Anatunukulia hichi kisa katika poeme mashairi, anasema wa vijana pindi walivyokuwa wakinywa pombe, ulivyoingia Umar walikuambia hali halisi ya mambo, walikosea limoja na umekosea matatu. Na kweli wakati uliona kuwa aya imekugusi, hivi ndivyo tulivyo. Mimi mara nyingi nadhani mnanifuata kwenye mitandao, hamjasikiaga penye nasema jamani, nimekosea, narudi najirejea Mwenyezi Mungu nisamehe makosa yangu. Ndio binadamu anavyokuwa. Ukiwa talibul ilmi rabbani, mwanafunzi wadogo wadogo kama sisi, usiingizi matatizo yawe na Allah subhanahu wa ta'ala. Nikikosea nitautangazia ulimwengu, naenda kwenye ma Facebook manini, mtaona wapi niko natangaza Waislamu, mimi nimekosea, akhtatu, sitaki kwenda na mizigo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo ni nzito, yauma tajidu kullu nafsi ma amilat muhdara, siku hiyo kila nafsi itakuta kila ilichokichuma. Kinachosumbua kwetu ndio hicho, hawataki waambiwe makosa. Nisikia kuna watu wanasema tazama umri. Ya akhi, Mtume wakati anapanda siku ya Arafa, shekhe wenu yuko hapa anafahamu hiyo khutba. Kila sisi wanafunzi wadogo wadogo, sisi wote, kila mtu alihifadhi hiyo khutba. Alisema wa inna riba abda'u bihi riba bil Abbas, riba ya kwanza naanza kubatilisha hapa hapa Arafa. Palikuwa zaidi ya watu laki nzima kwa huyo wakati. Riba ya kwanza ni haramu, naanza kuibatilisha riba ya baba yangu huyu Abbas. Alikuwa ni mkubwa kwake mtu, baba yake anamwambia naibatilisha hapa. Hakutizama umri, hakutizama nini, kwa sababu kosa linafaa kusahihishwa ala alfaur, moja kwa moja. Lakini kule kwetu tulizaliwa wakapandikiza vitu ambavyo vitalinda baadhi ya watu, kama tustiriane, unaona tutazamane, unaona tufanyiane hivi, hadhi mudahana. Na huyu wakati umekwisha, zamanu lfardi ya Firaun wala wadanat dawlatu lmutajabbirina faasbahat ruatu bikulli amrin ala hukmi raiyatu nazilina. Naktafi bihadha. Allahumma aslih lana dinana allati ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha maashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha maaduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al almauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.